Ukiacha ule uhalifu jinai ambao wanasimamia wenzetu wa polisi, majukumu mengine yote zimamoto ni halali yao, lakini watu hawaelewi. Akitokea ajali anapiga simu polisi. Hao bodaboda tunaokamata wenzio wanaokamata polisi wanajua ni wajibu wa polisi, lakini kimsingi lengo ni moja, tuko kwa ajili ya nini? Ya usalama wa wananchi na mali zao. Kwa hiyo utamshangaa mtu zimamoto amemkamata anasema kwa nini ni polisi? Kumbe kazi ya kujua kwamba unavaa kofia ngumu unapoendesha bodaboda ni wajibu wa zimamoto na uokoaji. Kwa msingi huo utagundua kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, ukiacha zile ishu za jinai ambazo nimezitaja, ambazo tunazifahamu, ambazo hufanya wenzetu wa polisi, linashughulikia mambo mengine yote. Kwa mfano, ajali za barabarani, kufunikwa na kifusi migodini, namna ya kujikinga na radi, kuangukiwa na ukuta na mengineyo mengi. Majukumu mengine ya jeshi nimetaja majukumu machache, lakini kuna majukumu ya msingi ambayo kwayo ni lazima tuyahudhurie kile inapowezekana. Moja ni kuzima moto. Watu wanajua sana hili ndio jukumu la zimamoto na uokoaji, lakini kimsingi kuzima moto ni sehemu ya 0.0000 ya majukumu ya jeshi la zimamoto na uokoaji. La pili, kufanya ukaguzi katika majengo yote. Mtashuhudia huko tunakopita, huko mnakokaa, mtaona askari wa zimamoto wanafanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali, na lengo lake ni kutoa elimu namna ya kujikinga hayo ambayo nimeyasema hapa juu. Lakini lingine ni kutoa elimu juu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto na majanga mbalimbali. Hivi juzi nilikuwa naongea kwenye redio kwamba tunaelekea wakati wa mvua, japo kwamba sio msimu wa mvua, watu wachukue tahadhari. Na hili naomba niliseme kwa kikao hiki, jamani, huko tunakotoka tuchukue tahadhari wakati huu ambao tunashuhudia mikoa mingine inaingia katika kipindi cha mvua, japo kwamba sio msimu wa mvua. Kwa hiyo ni vema wale tunaofanya katika kazi katika maeneo hatarishi, kwa mfano migodini, tunaokaa maeneo ambayo ni hatarishi, kwa mfano bondeni, tuchukue tahadhari hiyo. Na niwaombe waheshimiwa, pelekeni huu ujumbe kwa watu wetu ambao nyinyi wengi mnakaa nao. Jukumu lingine, kupitisha michoro ya ramani za ujenzi. Hapa kuna tatizo katika mkoa wa Tabora na hasa manispaa ya Tabora. Mikoa niliyotoka huwezi kupitisha kibali cha ujenzi wa jengo, mkurugenzi hawezi kupitisha kibali bila kupitia zimamoto. Lakini kwa Tabora hii ni vice versa. Nimejaribu kutoa elimu kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya wajenzi wa majengo, wakasema, mheshimiwa, mbona sisi tumepewa kibali na mkurugenzi, ukitufungia mashtaka tunatuonea. Kwa nini mshindani ninyi wenyewe? Kwani hamkuwa na utaratibu mzuri wa kupitisha vibali? Ni sisi tu wa mwisho kupata vibali hivyo. Kwa hiyo nikaona nililete hili kwa waheshimiwa wabunge, hebu toeni elimu. Ni vema kabla kibali cha ujenzi wa jengo lolote ni lazima lipitie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hivi ninavyoongea tuna raha kutoka katibu mkuu ukisema ni marufuku kibali kutolewa bila kupitia ofisi ya Kamishna General, kwa maana sisi wawakilishi wake ambao ni makamanda wa mikoa. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwaase viongozi wetu, pisheni ujumbe huu, na bahati nzuri mkurugenzi wa manispaa yuko hapa, atalichukua ili kwa ajili ya ufanisi wake. Madhumuni yale ni nini? Tunapojenga, kwa mfano nikiangalia ukumbi huu sio proper kwa ajili ya majanga. Ikitokea tukio hapa ghafla, watakaopita hapo ni wawili au watatu wenye nguvu. Atakayetokea huku labda ni mimi kwa sababu na uzoefu, lakini wengine wote tutafia humu ndani. Maana yake ni nini? Ujenzi huu haukufuata utaratibu, haukufuata nini? Na hii ndio kero. Juzi tumeshuhudia hapa tukio la moto, ni kwa sababu haikufuata utaratibu. Kwa hiyo tunapotaka vibali hivi vije, ni lazima tuweke mazingira yanayotokea inapotokea matukio ya moto iwe rahisi kwa watu kusevu maisha yao, kusevu mali zao. Kuweka vifaa vya zimamoto ndio wajibu wa sheria hii. Kwa hiyo niwaombe mkurugenzi, baada ya hili tuna sheria kali, maana inasema mtu yeyote atakayejenga bila kibali cha zimamoto faini milioni 3 au kifungo cha mwaka mmoja. Uone sheria ilivyo kali. Kwa hiyo nimesema nilete hili kabla ya kuchukua hatua, ili mwisho wa siku basi Tusije tukashindana kama serikali sisi wote. Lingine ni kushirikiana na makamati za maafa. Tunatambua kuna kamati za maafa katika ngazi ya manispaa, ngazi ya tarafa na kadhalika. Zimamoto na uokoaji ndio nafasi yake, lakini utashangaa watu wanakaa vikao vya kamati ya maafa, zimamoto hawapo. Ni kweli, lakini kama tunashirikiana kufanya kazi moja kwa maana ya usalama wa maeneo yetu na mkoa wetu, ni vema tukapata uwakilishi kwenye shughuli hizo.